صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha. Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu ni kwamba tulikuwa tukipata wageni hususan katika hizi siku zetu za mwisho ambazo tulikuwa tukiendelea na darasa, maustadhi, mashekhe, kwa ajili ya kutufaidisha. Na inshallah nafurahi kumuona mwalimu wetu Sheikh Rijali amefika. Tutazungumza yale machache ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia, na baada ya kumaliza mazungumzo na yeye atatabaruku na sisi, Ustadh Harun, na yeye atatabaruku na sisi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia. Na aya ambazo tumezichagua leo katika masala ya munafiqina ni aya ya 84 katika suratu At-Tauba. Tumechagua aya hizi kwa sababu tulipokuwa tukizungumza dori la wanafiki kuanzia mwanzo wa darasa zetu, ilikuwa ni nadra, ni mara moja moja darasa kulifanya bila ya kumtaja Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, na ilikuwa tukimtaja kwa kuwa yeye ndiye raisul munafiqin, ndiye kiongozi wa wanafiki. Na yeye Abdullah ibn Ubay ibn Salul ana dori kubwa katika nifaqi. Tukapendelea kwa kuwa darasa leo letu huenda likawa ni la mwisho katika silsila ya almunafiquna fil Qur'an, tukapenda kwamba tumalize na hizi aya ambazo zamzungumza yeye na matukio ambayo yamemfikia mwisho wa uhai wake, kama namna zilivyozungumza Qur'ani na kama namna zilivyozungumza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, wala tusalli, wala usiswalie, aambiwa Mtume, wala tusalli, wala usimswalie, ala ahadin, juu ya yoyote, minhum, miongoni mwa hao wanafiq, mata, aliyekufa, abadan, milele. Wala taqum ala qabrihi, wala usisimame juu ya kaburi yake. Innahum, hakika ya wao, kafaru billahi, wamemkufuru Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, wamatu, na wakafa, wahum fasiqun, na ilhali wao ni mafasiq. Hii aya moja, ndugu zangu Waislamu, ndiyo ambayo kwamba tutaizungumza kwa uchache ili tutoe nafasi ya kutosha kwa mwalimu wetu Sheikh Rijali tuweze kufaidika na yeye katika darsa kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimswalie yeyote katika hao wanafiki aliyekufa, tena abadan, milele. Hili ni katazo la kwanza ambalo Mtume Muhammad yuwakatazwa. Katazo lenyewe ni kwamba asimswalie munafiki yoyote, kwa sababu swala, tunapomswalia maiti, swala ni rehma, swala ni dua. Tunapomswalia maiti tukisema Allahumma akrim nuzulahu, Allahumma wasi' madkhalahu, Allahumma hadha abduka wa ibnu abdika kharaja min rawhi dunya, mpaka mwisho, zile zote ni dua twamuombea. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafunga njia za wanafiki kuipata rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimswalie yoyote miongoni mwao aliyekufa, tena abadan, milele. Hili ni katazo la kwanza. Katazo la pili, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wala takum ala kabrihi, wala usisimame juu ya kaburi ya munafiki yoyote. Kusimama juu ya kaburi yake ni kule kusimama muombe dua. Waweza mtu usimswalie, lakini ukaenda kwenye kaburi yake ukamwombea dua. Mtume Muhammad wakatazwa yote mawili, hauna nafasi ya kumswalia munafiki wala hauna nafasi ya kusimama kumwombea dua munafiki, wasipate rehma ya Bwana Mtume Muhammad ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Haya ni mambo mawili, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyozungumza katika baadhi ya durus, wakati wakiregea kutoka katika vita vya Tabuk, wanafiki walipofanya mbinu ya kutaka kumuangusha farasi wa Mtume Muhammad. Farasi wa Mtume alikuwa katika jabali, sehemu ambayo kwamba ni jabali, ukianguka upande wa huu huku ni kifo, au ukianguka upande wa kushoto ni kifo. Wanafiki 12 wakavaa lithamu, tuita ninja sisi kwa wakati wa leo, wakavaa zile ninja waonekana macho tu. Na siku hii Mtume Muhammad, maswahaba wako nyuma, aliyoko nao mbele ni Hudhaifa na Ammar ibn Yasir. Hudhaifa ibn al-Yamani yuko mbele ameshika kipando cha Mtume, Ammar ibn Yasir yuko nyuma ya kipando cha Bwana Mtume, wao watembea, Mtume amepanda kipando chake, na ilikuwa ni ngamia. Wanafiki 12 wakakubaliana ya kwamba waende mbele ya ngamia wa Mtume, wamtie tume, wamtie wasiwasi, ili yule ngamia ashoropoke ima upande wa kulia au upande wa kushoto afe, Mtume anguke afe. Walipofika wale mabwana wakaifanya ile tume, na ngamia wa Mtume akashtuka, lakini hakuanguka ngamia yule pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia Hudhaifa ibn al-Yamani, nenda kawaangalie kina nani. Hudhaifa akaenda mbio mpaka akawakuta wale mabwana na akawafungua zile nikabi zao wote, akawajua mpaka majina. Akaja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni fulani fulani, akamtajia watu 12. Mtume akamwambia innahum munafiquna ila yaumil qiyama, innahum munafiquna ila yaumil qiyama, hawa ni wanafiki mpaka kiyama kisimame, hawa ni wanafiki, yani hawatotubia tena na nifaq. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Hudhaifa ibn al-Yamani kando, ndo akamtajia yale majina ya wanafiki wote, akamwambia hawa Mwenyezi Mungu ameniamrisha nisiwaswalie, kwa hivyo na yeyote katika wao akifa wewe pia usimswalie. Na haya ni masala yametangulia katika yale ambayo kwamba tulikuwa nayo huko nyuma. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikatazwa kuwaswalia wanafiki. Aya hizi kama wanavyozungumza mufassirina wote wasema aya hii imemteremkia Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wakati alipokufa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda kumswalia. Sasa hapa riwaya ziko mbili. Riwaya ambazo hazina nguvu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumswalia Jibrili alikuja akamvuta Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu yakwambia wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Hii ni riwaya, lakini ukisoma katika tafasiri wenyewe wasema riwaya yenye nguvu ni hii ya pili ambayo tutaieleza. Riwaya ya pili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumswalia. Alipofika Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, atusalli alayhi waqad nahaka Allahu an tusalli alayhim, hivyo atakumswalia huyu munafiki wakati Mwenyezi Mungu amekukataza kuwaswalia hawa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyiduna Umar, Mwenyezi Mungu hajanikataza kuwaswalia, na taban kipindi hiki hakujateremka aya ya kumwambia Mtume usiwaswalie wanafiki. Sayyiduna Umar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu munafiq, ni munafiki huyu. Mtume akamwambia najua, lakini Mwenyezi Mungu amenikhiarisha, amenambia istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, watakia istighfari usiwatakia istighfari, yote ni sawa sawa. Kisha Mwenyezi Mungu akanambia lau nitawatakia istighfari wanafiki mara 70 Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Akamwambia Sayyidina Umar, na lau nikimletea istighfari Abdullah ibn Ubay ibn Salul zaidi ya mara 70, lau nikimletea Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, basi mimi nitamletea istighfar ili Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi. Angalia huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, pamoja na dori kubwa la Abdullah ibn Ubay aliyolitukua kumtatiza Mtume, lakini Mtume asema lau Mwenyezi Mungu atanambia kwamba nikimletea istighfari zaidi ya mara 70 huyu bwana atasamehewa madhambi, basi niko tayari niletee istighfari zaidi ya 70 ili asamehewe nani? Asamehewe Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasimama kumswalia. Alipomaliza kumswalia ndio ikateremka hii aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Sasa hapa ndugu zangu kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukichukue, ilikuwaje Sayyidina Umar akamwambia Mtume, mbona wamswalia huyu wakati Mwenyezi Mungu amekukataza kuwaswalia hawa wanafiki? Na tumesema wakati huo aya ya kukatazwa Mtume kuwaswalia wanafiki ilikuwa bado haijateremka.
Sayyidina Umar alijuaje? Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alifariki kabla ya kufariki Mtume kwa mwaka mmoja. Ukisoma katika sira, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alifariki mwaka wa 9 baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Mtume alifariki mwaka wa 10. Abdullah ibn Ubay alifariki mwaka wa 9 katika mwezi wa Dhulqaada, na aligonjeka, alikuwa mgonjwa. Alipoona maradhi yamemlemea, hapa riwaya ziko mbili. Kuna riwaya kwamba Mtume Muhammad alikwenda kumtembelea. Na ndugu zangu, nikizungumza maneno haya nataka tuchukue, tuziangalie zile akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad, tabia za Bwana Mtume, kwamba hata mtu ambaye alikuwa ni adui yake mkubwa, lakini angalia muamala wa Bwana Mtume Muhammad anaofanyana na yeye. Si sisi ambao twakatana bila ya ugomvi, hapana. Muangalie Mtume Muhammad. Riwaya tumesema ziko mbili. Riwaya ya kwanza ni kwamba yeye Mtume alikwenda kumtembelea Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kisha Abdullahi akamuomba Mtume kitu. Riwaya ya pili ni kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul alimuita mtoto wake Abdullah, akamwambia, mimi maradhi nilionayo nitakufa, nikifa nataka nizikwe, hii ni sanda yangu, nataka umuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam akupe ile kanzu yake anayoivaa, iwe ndiyo sanda yangu, la'alla Allaha yanfa'uni bihi, pengine Mwenyezi Mungu atanufaisha na kanzu ya Bwana Mtume Muhammad. Tukishika riwaya ya kwanza ya kwamba Mtume alikwenda mwenyewe, ni kuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul alimwambia mwenyewe Mtume Muhammad, hakumtumia salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa. Mtume alikuwa na nguo mbili siku hiyo, amevaa kanzu ya juu na amevaa kanzu ya ndani, lakini nao pia ni ndefu. Mtume akaivua ile kanzu ya juu akamwambia shika, hii itakuwa sanda yako. Akamwambia Mtume, la, mimi siitaki hiyo, nataka ile kanzu yako ambayo yali jasadaka, ambayo imegusana na ngozi yako, imegusana na kifua chako, imegusana na mbavu zako, nataka hii ndio sanda yangu. Mtume akamwambia sawa. Akaenda akavua ile ambayo kwamba yali jasadahu, akamtumia. Tukishika riwaya ya pili ya kwamba Abdullahi alimtuma mtoto wake Abdullah, ni kwamba Mtume Muhammad baada ya kupewa yale maombi alivua kanzu yake ya juu akampa, akamwambia mpelekee babako, itakuwa sanda yake. Yule mtoto akampelekea baba, akamuuliza mwanawe, hii ni ipi? Akamwambia ni ile kanzu yake ya juu. Akamwambia sitaki hii, nataka ile ambayo yafuatana na ngozi yake. Akairegesha Mtume, akatoa ile yake ya ndani akapeana iwe ni kafani ya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Sasa na hapa ni nukta ya pili ambayo nataka tuiangalie, mbali na tabia za Bwana Mtume Muhammad na muamala wake na roho ya huruma aliyokuwa nayo, mbali na hiyo, lakini nataka tuangalie ni kitu gani ambacho sisi twaweza tukasoma katika maisha yetu katika mambo kama haya. Tuanze nukta ya kwanza. Kwa nini Sayyidina Umar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam usimswalie, Mwenyezi Mungu amekukataza wakati hakujateremka katazo? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, laqad kana fi ma kana qablakum min al-umami nasun muhaddathun, kabla yenu nyinyi umma waliotangulia kulikuwa kuna watu ambao ni muhaddathun, watu ambao walikuwa wakizungumziwa. Kuzungumzwa namna gani? Riwaya ya pili tutakuja kuiona. Mtume ambia maswahaba, kabla yenu nyinyi umma waliotangulia kulikuwa kuna watu ambao ni muhaddathun, Walikuwa wakizungumziwa. Kisha Mtume akawaambia masahaba, fa in yakun fi ummati ahadun, ikiwa katika umma wangu yuko huyo ambaye na yeye ni muhaddath, atakuwa akizungumziwa. Mtume akamwambia fa innahu Umar, basi huyo mtu atakuwa nani? Ni Umar. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba hivi, laqad kana fi man kana qablakum min bani Israil rijalun yukallamuna min ghairi an yakunu anbiyaa. Mtume amwambia kabla yenu nyinyi katika Bani Israil kuna watu walikuwa yukallamuna, wakizungumzishwa, min ghairi an yakunu anbiyaa. Na hawa watu si mitume, ni watu wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na wao kupitia kwa njia gani? Kupitia kwa njia ya ilham. Yani Mwenyezi Mungu huwapa ilham, wakalisema jambo wakati Mwenyezi Mungu na yeye alitaka hilo hilo liwe. Yule bwana akatangulia kulisema, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha maandiko ya kumuunga bwana kama yule. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fa in yakun min ummati minhum ahad fa Umar, basi katika umma wangu yuko katika hawa ambao kwamba ni mukallamuna. Mtume akasema atakuwa nani? Atakuwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo Sayyidina Umar katika mambo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni kuwa alikuwa yeye ni mukallam, ni muhaddath. Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa ilhamu Sayyidina Umar akiyazungumza mambo, kisha ikiteremka aya ya kumuunga Sayyidina Umar. Kwa mfano, Sayyidina Umar amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, waonaje mtu akimaliza kutufu Al-Kaaba mara saba, kabla ya kuondoka aswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim? Amwambia nani? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajatoa kauli, yateremka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sayyidina Umar ibn al-Khattab amwambia Mtume siku moja Madina, ya Rasulullah, kwa nini hawa wakezo hauwalazimishi wavae hijabu? Amwambia Mtume, ya Rasulullah, yarahunna albarru walfajir, mwema na muovu yuwaona wake zako, na si sawa mtu aje, ya Rasulullah, mtu muovu aje abishe nyumbani kwako, yuwazungumza na mama Aisha uso kwa uso, azungumza na Ummu Salama uso kwa uso. Amwambia Mtume, si wote wanaokuja nyumbani kwako kuzungumza na wakezo ni watu wazuri. Napendelea ya Rasulullah kuweko hijabu. Mtu aweza kuzungumza na mke wa Mtume, lakini katikati kuwe na nini? Pazia, asimuone mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila akimwambia Mtume haya maneno, Mtume alikuwa akimwambia ninasikia. Siku moja, kawaida wake za Mtume Muhammad usiku walikuwa wakibarizi mahali pamoja. Yani ikifika usiku ile, haswa kama mwezi umeng'ara, ukisoma katika taarikhi walikuwa wakitoka wakienda kwa mmoja wao, sio nyumba ambayo Mtume yuko, kwa mmoja wao, kizungumza, kucheka wenyewe, halafu baadaye kabla ya usiku kwenda sana, kila mtu hurudi nyumbani kwake. Mama Sauda, ukisoma taarikhi, ilikuwa ni mama mzito. Akatoka siku moja kwa muumbi, kwa nguo zake za kawaida, haijateremka aya hijabu. Wakati yuwatembea yuwaenda kwa wenzake, Sayyidina Umar akamuona, akamwambia, qad arafnaki ya Sauda, tushakujua wewe ni Sauda. Haikumalizika muda zateremshwa aya kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie wakezo na wanawake wa waumini kuanzia sasa wateremshe shungi zao. Ikawa Qur'ani yazungumza hijabu ambayo kwamba imezungumzwa na nani? Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab.
Hawa ndio masahaba ambao wengine hupewa mawazo kuwa ndio watu wa motoni, baadhi yetu hupewa mawazo kuwa ndio, lakini angalia kwamba ni rajulun mukallam. Wakamu tumezungumza katika darasa zetu za hapa nyuma masala ya mateka wa Badri, kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kuunga rai ya nani? Ya Sayyiduna Umar. Tumezungumza kuna masala ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakimsumbua na matumizi, Mama Aisha na Mama Hafsa katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao ndio walikuwa kidogo yani wepesi kumwambia Mtume jambo. Wakeze Mtume wengine waweza wakashindwa, lakini wao wakamwambia Mtume jambo. Sayyidina Umar siku moja akaingia kwa Hafsa mtoto wake, amwambia Mama Hafsa, amuita Hafsa, yeye wewe wajiona kwa sababu ni mzuri na ndiyo Mtume hawezi kukupa talaka, wewe na huyu Aisha, Mtume atawapa talaka nyinyi, kisha Mwenyezi Mungu atamtolea wanawake wazuri kuliko nyinyi, atawaoa. Amwambia binti yake, amwambia asa in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Sayyidina Umar yamaliza kuzungumza, Jibril ashuka na aya katika suratu Tahrim, asa in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Sifa nane. Wacheni nyinyi, watapata, Mtume atapata wake wengine wazuri kuliko nyinyi. Basi wakamu mkimsoma Sayyidina Umar utaona namna gani Qur'ani ilikuwa katika suratu, kama sikosei ni suratul Mu'minun au ni suratul Hajj, ilipoteremka ile aya ya maumbile ya mwanadamu kwamba mwanadamu ameanza ntone la manii, kisha akawa ni pande la damu, kisha ikawa ni nofu la nyama. Ikaelezwa ile aya, ikaja ikaja mpaka ilipofika mahali kabla ya kumalizika, Mtume Muhammad wakati awasomea maswahaba akanyamaza. Aliponyamaza, ile aya ilikuwa imeathiri Sayyidina Umar. Mtume aliponyamaza, Sayyidina Umar akamwambia Mtume, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume akamwambia Sayyidina Umar, na ishuka hivyo hivyo, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yeye ndivyo ilivyosema, basi na hivi kumalizika ishuka hivyo hivyo. Kwa hivyo Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kumwambia Mtume Muhammad, mbona wamswalia wakati Mwenyezi Mungu amekukataza kuwaswalia wanafiki, kipindi ambacho aya ya katazo haijashuka? Ni katika ile kwamba yeye ni muhaddath, ni mukallam, kama namna hadithi zilivyozungumzia. Tumalizie na masala yetu ya mwisho, ingawa kuna masala mengi katika aya hii, lakini nataka tufaidike na Ustadh Rijali, na sitaki ni ule wakati wake mwingi. Kitendo cha Bwana Mtume Muhammad kumpa kanzu. Sayyidina Umar alimlaumu Mtume Muhammad, akamwambia mbona wampa kanzu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, inna qamisi la yughni anhu min Allahi shay'a, hii kanzu ninayompa haiwezi kumsaidia kitu, lakini nampa na sababu. Wa inni la arju an yuslima bifi'li hadha alfu rajulin min qaumi, lakini natarajia katika wanafiki wenzake wakikiona hichi kitendo cha mimi kumpa kanzu, pengine katika wao kuna watu ambao wataacha unafiki watakuja upande wetu. Na taban ukisoma tarikhi, kitendo cha Mtume kumpa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kanzu yake iwe ni kafani, hichi kitendo kiliathiri baadhi ya wanafiki wakawacha unafiki wao. Lakini ndugu zangu, katika kitendo hichi twasoma ya kwamba walioishi na Mtume Muhammad walikuwa wakiamini kwamba kuna kitu chaitwa baraka.
Walikuwa wakiamini kuna kitu chaitwa nini? Baraka. Kwa sababu kafani ni kafani, yoyote ni kafani. Ukizikwa na sanda hii ni kafani, ukizikwa na sanda hii ni kafani. Lakini kitendo cha yeye kwamba ataka kanzu ya Bwana Mtume Muhammad ni kwa sababu yuwatafuta ile baraka ya nguo iliyovaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume akatupa kaida. Kaida aliyotupa Mtume ni kwamba kanzu yangu haitomnufaisha kwa sababu baraka ni sharti imani. Baraka ni sharti mtu awe nini? Awe ni mu'min. Ikiwa mtu si mu'min hanufaiki hata akisema nataka nipate baraka hichi kitu. Mathalan, asiyekuwa Muislamu leo hataka ushika msahafu akasema yuwataka baraka za msahafu, msahafu hautompa baraka yoyote, kwa sababu sharti ya kwanza ya wewe kutaka upate baraka na kitu ni wewe uwe ni muumini wa kitu kile. Alipokuwa Abdullah ibn Ubay hakumwamini Mtume, kwa sababu ukisoma aya mwisho Mwenyezi Mungu asema innahum kafaru billahi wa rasuli wamatu wa hum fasiqun. Bali ukisoma katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa kwamba ni makafiri. Bal Mwenyezi Mungu akaweka wazi kwamba ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu amezipomosha nini? Amali zao. Lakini twasoma ya kwamba kuna kitu chaitwa baraka, na ndiyo masahaba wa Mtume alivyoishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa kanzu na mwanamke. Mwanamke ilikuwa jua kushona, akashona kanzu mzuri, akamletea Mtume, amwambia ya Rasulullah, na Mtume yuko mbele za watu, amwambia ya Rasulullah, hii kanzu nimeishona mahsusi kwa ajili yako, nikuletee zawadi. Mashallah, Mtume akaipenda, akaingia ndani, akabadilisha, akaivaa ile kanzu, akatoka mbele ya maswahaba. Sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, na katika riwaya nimeona ni kama Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hiyo kanzu nipe mimi. Mtume akamwambia sawa. Mtume akazungumza na watu. Baada ya kumaliza mazungumzo, Mtume akaingia ndani, akaivua, akavaa ile ile yake ya kitambo, kisha akamletea. Wakati Mtume anakwenda kubadilisha, watu wakaanza kumlaumu huyo bwana, wewe mvipi shekhe, hata ubinadamu huna? Mtume mwenyewe hana nguo, ameletewa zawadi, na wewe wajua Mtume akiombwa ni lazima apeane, ni lazima atoe. Kisha kanzu hiyo hiyo ambayo aliletewa Mtume, mashallah,
Takbir, takbir, takbir! Leo tufunga darasa, na darasa hii miaka yote haijafaulu kama hii ya mwaka huu. Wazee wanakuja kwa wingi, mabarubaru wanakuja kwa wingi na hawatoki mpaka hivi sasa. Wafunga darasa sisi, lakini walia wazee wataka mpaka Alhamisi wao. Nikaambia basi nguo tutapata wapi za watoto? Mpaka tuende Barabara Malesi tukanunulie, mpaka tutoe nafasi. Nikatangaza na spika leo mje, na alhamdulillah mshakuja. Kina mama pia huko juu wako tele. Darasa hii imefana mwaka huu alhamdulillah. Imefana kwa sababu wazee na vijana. Kama ingalikuja watu na tafasiri zake zote itakuwa hazifaulu. Zimefaulu kwa sababu aona watu. Sasa kila akiona watu azidi, na sisi raha yazidi. Alhamdulillah. Takbir, takbir. Waswahili wasema ateza kwao hutuzwa. Kama hakuna cha kumtuza umuombea dua, lakini sisi tunavyo vyote viwili, tutamtuza na tutamuombea na dua.
shukran, akramakallah kama akramtumuni inshallah. Zawadi ya wazee hii, wacha ikae hapa.
Kuna watoto ambao walikuwa wakiimba Mombasa, mimi nikaona raha sana.
Ala kulli hal, wakati chairman akiendelea na zawadi zake, na sisi inshallah tutaendelea na maudhui yetu.
Mtume akawa huyu bwana yualaumiwa kwa nini? Wakati wamjua Mtume akiombwa kitu lazima akitoe. Yule bwana akawaambia wale waliokuwa wakimlaumu, mimi sikuitaka kanzu ya Mtume kwa sababu niivae, innama aradtu an yakuna kafani, nataka hii kanzu iwe ndio kafani yangu. Hii ndiyo masahaba walivyomuelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitu vilivyofungamana na Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma katika vitabu, Mama Asma binti Abi Bakr as-Siddiq alikuwa ana juba ambalo kwamba halivaliwi. Siku moja amelitoa lile juba asema kuwa hili juba ni nguo iliyokuwa ikivaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeiweka nguo hii, mtu akiwa mgonjwa twaitia kwenye maji, kisha yale maji twamuosha na yule mgonjwa na yuapoa. Ingawaje kwa siku hizi watu hawaamini kwamba kuna baraka, na ukiamini kuna baraka wewe ni mushrik. Kwa itikadi ya siku hizi na madhehebu ambayo ndio ambayo kwamba yaonekana kwa ni madhehebu ya haki. Lakini kama kutabaruku ni shirki, na hawa tuwapeleke wapi? Chukua mfano wa Ka'b ibn Zuhair. Ka'b ibn Zuhair alikuwa ni mtu akimtukana sana Mtume Muhammad kwa mashairi, mpaka Mtume akatoa habari atakayemkuta Ka'b amuue. Ka'b ibn Zuhair alipopata habari kuwa Mtume ametoa habari auawe, akaukimbia mji wa Makka. Ndugu yake Bujair akaenda mpaka kwa Mtume, akaketi naye akamwamini Mtume. Bujairi akamwambia ndugu yake, Mtume ni karimu, ukija kwake hali ya kuwa umemwamini Mtume hukusamehe. Ka'b atakuja kuomba msamaha. Akaja mpaka Madina na aliingia usiku. Kwanza akaenda kwa Saidina Abubakar, amwambia bana, mimi wanijua na Mtume ametoa habari atakayenikuta aniue, lakini nataka mtu anifanyie jiwari nisiuliwe. Kwa hivyo nataka wewe ni rafiki yake. Saidina Abubakar akamwambia la, ela hilo mimi siwezi, lakini nataka nikuelekeze kwa mtu ambaye Mtume yuamsikiza sana. Nani? Akamwambia na Imamu Ali. Akaenda kwa Saidina Ali. Saidina Ali akamwambia hakuna, tungoje mpaka wakati wa alfajiri. Alfajiri Mtume Muhammad amemaliza kuswalisha. Ka'b ibn Zuhairi akaingia msikitini amevaa niqab. Msikiti umejaa masahaba. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah. Na Mtume alikuwa hamjui Ka'b ibn Zuhair, lakini amvaa niqab mbakia macho. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, Ka'b ibn Zuhairi akija hali ya kuwa ni mu'min yuwatubia, utamsamehe? Mtume akamwambia naam, nitamsamehe. Akaivua ile niqab akasema, huyo Ka'b ibn Zuhair uliyesema auliwe mimi. Kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kisha akamwambia Mtume, nataka nikusifu. Mtume akamwambia nisifu. Akasimama akaanza, banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadata albayni idh rahalu illa aghannu ghadhidhu at-tarfi makhulu haifa'u muqbilatan. Asifu mwanamke aitwa Suad, na ukizifasiri hizi utashangaa. Haifa'u muqbilatan ajza'u mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala tulu. Akamsifu yule mwanamke mpaka akaja akaingia kwa Mtume, umbitu anna rasulallahi aw'adani wal'udhru inda rasulillahi maqbulu. Akaendelea kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka akafikia mahali akasema, inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi lhindi maslulu. Mtume ni upanga ambao unamwangaza, tena upanga wenyewe muhannadu, umetiwa makali, min suyufi lhindi, ni katika panga za kutoka India, maslulu, ulioshopolewa. Mtume akasimama akamwambia, mimi si katika panga za Hindi, sema min suyufi llahi, mimi ni katika panga za nani?
Za Allah. Kisha Mtume akavua kishali chake kama hichi ambacho nimetuzwa leo, akamvisha Ka'b ibn Zuhair. Muawiya alipokuwa yeye ni Amirul Mu'minin, akaja kwa Ka'b akamwambia, nataka niuzie kile kishali kwa 10,000. Akamwambia, ila hilo mimi siuzi kishali cha Mtume Muhammad kabisa, ni zawadi nimepewa na Mtume. 10,000, dinari 10,000 pesa nyingi kwa wakati ule. Alipokufa Ka'b ibn Zuhair, Muawiya akawarudia watoto wake, akawabembeleza, akawabembeleza, wakampiga kima cha maana, na Muawiya akaitoa ili akipate kishali cha nani? Cha Mtume Muhammad. Suali ndugu zangu, watafuta nini hawa watu? Si ni nguo tu, kunani mpaka kutoa senti zote? Sayyiduna Uthman ibn Affan alikuwa akivaa pete ya Mtume Muhammad. Siku moja alipokwenda katika Bi'ru Aris, ile pete ikashoropoka ikaanguka ndani. Alikuwa hana amani, akatuma watu wakaingia Bi'ru Aris waitafuta pete. Si kwa sababu ni pete tu, si zauzwa pete tele, lakini pete hii ilikuwa ikivaliwa na Mtume. Sasa tukiyazungumza haya huonekana tunazungumza shirki, tunazungumza hivi hivi, lakini ndugu zangu Waislamu, baraka ziko. Alipokufa mamake Saidina Ali, Fatima bintu Asad. Fatima bintu Asad ni mamake Al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha, na Mtume alikuwa akimwangalia kuwa ni mamake wa pili. Mtume alikuwa akisema haswa kwamba Fatima bintu Asad ni ummi baada ummi. Alipokufa Mtume Muhammad, alipokwenda kumuona, akamwambia wale wanawake wanaomuosha, muosheni, mkimaliza, akatoa kanzu yake, mkafini na kanzu yangu. Kisha Mtume ikabebwa ile jeneza, ilipofika kule maziarani akamwambia msimteremshe. Mtume akashuka yeye, akajilaza yeye kwanza katika ufuko, akajilaza yeye mwenyewe katika ufuko muda kidogo, alafu akatoka akasema haya tumzike, azikwe. Watu wakamuuliza Mtume, kwa nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, ile nguo yangu nimemuombea Mwenyezi Mungu amvishe nguo za peponi kwa ile nguo yangu ambayo nimepeana akafinwe nayo, na mimi kulala katika ile kaburi nimemuomba Mwenyezi Mungu aepushwe na fitna za wale malaika wawili wenye kuuliza Munkar na Nakir. Basi ndugu zangu Waislamu, mifano ni mingi. Lau wataka kuzungumzia maswahaba walivyokuwa wakitafuta baraka. Tena si baraka kwamba mtume yuko hai mpaka mtume amekufa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, kama tulivyoelezwa jana, baada ya kudungwa kisu ndani ya swala, alipoona kwamba mimi mvakufa, daktari alikuja akamwangalia, akampa maziwa akanwa, yakatoka katika zile sehemu ambazo amedungwa. Alikuwa anadungwa karibu na kitovu. Daktari akamwambia, ausu ya Amir al-Mu'minin, kama una wasia usia kabisa. Katika mambo muhimu aliyoyafanya, alimtuma mtoto wake Abdullah, akamwambia ndo kamwambie Aisha kwamba nikifa nataka nziwe karibu na mtume. Mama Aisha akasema, hii nafasi ilikuwa nimejiwekea mimi, lakini la uthirannahu al-yawm, leo nitaipeana. Akakubali Saidina Umar yazikwe. Swali langu ni hili, kwani Saidina Umar angelizikwa Baqii angelikuwa hakuzikwa? Baqii kumezikwa maswahaba zaidi ya 10,000. Kwa waliokwenda Madina wajua zaidi ya 10,000. Kina Saidina Uthmani wote wako Baqii. Kama angelizikwa maziara mengine angelikuwa hakuzikwa. Hivi wewe ukifa hapa, ukizikwa hapa hukuzikwa? Ukizikwa sehemu Mlaleo hukuzikwa? Ukizikwa Kongowea hukuzikwa? Ukizikwa tauni hukuzikwa? Lakini ni kipi ambacho Saidina Umar akitaka? Yuwataka ile kwamba awe jirani na mtume mpaka kuzikwa. Mwenyezi Mungu inshallah awaele radhi maswahaba kama hao. Maashara almuslimin, nimezungumza sana na Ustadh Rijali, naomba unisamehe kwamba nimechukua wakati mrefu na ilikuwa si haki nichukue wakati mrefu kama huu, lakini maashara almuslimin, kama tulivyotangaziwa na chairman wetu, inshallah leo darasa tutafunga. Nikisema tufunga darasa, sisemi kwamba twafunga darasa hapa msikitini, la, namaanisha kwamba hii silsila yetu ya Almunafiquna fil Qur'ani leo tumeifunga. Alhamdulillah, msikiti Una wazungumzaji wengi. Kina Ustadh Abdullahi yuko ni mzungumzaji hodari, Ustadh Muhammad yuko ni mzungumzaji, Sheikh Rijali alhamdulillah, kina Ustadh Haruni, kina Ustadh Adam, kina Ustadh Muhammad Yaula, kina Ustadh Umar, wote hawa ni wazungumzaji na ni maustadhi, achilia mbali talaba ambao mashallah na wao ni wazungumzaji na wafanya durusi katika misikiti mbalimbali. Kwa hivyo tumefunga hii silsila ya Almunafiquna fil Qur'an, lakini nataraji insha Allah kesho bila shaka yako ambayo yatazungumzwa, ikiwa ni mmoja katika walimu au ni mmoja katika talaba, lakini nafasi itakuwa iko, au kama Sheikh Rijali atapendelea kwamba kila siku aje na sisi mpaka tumalize Ramadhani, amri ni yake, lakini msikiti darasa bado zaendelea. Maudhui ambayo tumeyachagua Almunafiquna fil Qur'an, hatusemi kwamba tumeyazungumza tukayamaliza, la, wala hatusemi kwamba tumeyazungumza tukayapa haki yake, lakini twasema na sisi tumetia ndoo katika bahari ambayo ulamai wameizungumza kwa upana zaidi katika maudhui ya Almunafiquna fil Qur'an, tukitaraji inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atutilie kabuli. Maashara almuslimina, inshallah nawaomba tufanye subra kidogo, tumsikize Ustadh Rijali, amri ni yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.